Naam, karibu sana mwanahabari katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Karibu sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba ni mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mwana familia. Siku hii ya leo tumekuletea taarifa kutoka kwa rais wa Ukraine Vladimir Putin, ambaye taarifa rasmi zinasema kwamba Putin yuko tayari kufikia amani na Ukraine, lakini sio kwa haraka kama Marekani inavyotaka. Rais wa Ukraine Vladimir Putin yuko tayari kushiriki katika juhudi za kuleta amani nchini Ukraine, huku na mashauriano ya kina yanaendelea kati ya Urusi na Marekani. Hata hivyo, Kremlin imesema kwamba hali ya mzozo huo ni tata mno kiasi kwamba haiwezekani kupata mafanikio ya haraka kama vile Washington inavyotarajia. Rais anaendelea kufuatia njia za kisiasa na za kidiplomasia katika kutafuta suluhu ya mzozo huu, alisema msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Peskov alisisitiza kuwa malengo ya kimkakati ya Urusi lazima yatimizwe, huku akielezea kuwa Moscow inapendelea kuyafikia kwa njia ya amani. Aliongeza kuwa Rais Putin ameonyesha utayari wa kufanya mazungumzo ya ana kwa ana na uongozi wa Ukraine, lakini hadi sasa hakuna jibu lolote kutoka Kiev. Tunasikitika hatujasikia tamko lolote linaloashiria utayari wa kufikia amani kutoka Kiev hadi basi. Hivyo basi hatuwezi kujua kama wako tayari kwa mazungumzo ya hayo au la, alieleza Peskov. Rais wa Marekani wa sasa Donald Trump, ambaye amekuwa akijitambulisha kama mpatanishi wa amani mara kwa mara, ametamka nia yake ya kukomesha umwagaji damu unaoendelea katika vita hivyo vya zaidi ya miaka mitatu ambavyo sasa serikali yake inavitazama kama vita vya kati ya Marekani na Urusi. Tunaelewa kwa Washington inatamani kuona mafanikio ya haraka katika mchakato huu, alisema Peskov. Hata hivyo, shirika la habari la TASS lilimnukuu Peskov akisema kwamba mizizi ya mzozo wa Ukraine ni tata mno kiasi kwamba haiwezi kutatuliwa kwa siku moja. Hizi ni taarifa za kimataifa, mwanahabari wangu, kutoka kwa rais wa Ukraine Vladimir Putin, ambaye rais huyo, taarifa kamili zinasema yuko tayari kufikia amani na Ukraine, lakini sio kwa haraka kama Marekani inavyotarajia. Nikushukuru sana, niseme asante kwa kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Niseme asante, nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeungana nami na kuchagua hapa kwa sehemu yako kupata habari za kimataifa. Nikukumbushe usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili uweze kuwa mwana familia. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kutoka hapa sina la ziada, nikuage, nikutakie siku njema, usikivu mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea kutokea hapa katika chaneli yako hii ya YouTube. Kutoka hapa sina la ziada, nikutakie siku njema. Bye bye.